Mheshimiwa George Natembeya akitoa orders akisema twende hii direction, sisi tunaenda bila kuuliza. Gavana Natembeya akiambia mimi niruke juu, sitamuuliza naruka kwa nini, mimi nitaruka baada ya kuanguka ndio nitamuuliza nilikuwa naruka kwa nini. Lakini naomba gavana, kwa sababu sisi tunasikia ile madirection ambayo anatupatia. Siku moja nikiwa juu ya ghorofa, gavana, na kuomba usiniambie niruke chini, kwa sababu mimi naruka kwa sababu nasikia mambo yenu. Sasa watu ya Trans Nzoia, ukienda kule Nyanza wako na mwelekeo, lakini wanafuata Oburu. Oburu amechanganyikiwa, hata si kama Raila. Oburu anakaa kama mtu ambaye miaka imeshinda umri yake. Hata mnajua Oburu Odinga, lakini wamefuata yeye. Ukienda kule Central, wale watu ya Kikuyu wanafuata Rigathi Gachagua. Ukienda kule Ukambani, wale watu wa Kamba wanafuata Kalonzo Musyoka. Nyinyi mnafuata nani? Ati mnasema nini? Nyinyi mnafuata nani? Mnafuata Natembeya. Kuna mambo inaendelea, si hapa Trans Nzoia peke yake, lakini Western Region yote. Hapa tuko Waluhya, kuna Mbukusu, kuna Maragoli, kuna Munyore, kuna Mtiriki, manyumba karibu 18. Hiyo maneno sisi hatutaki kusikia. Kiongozi wa hizi nyumba yote ni nani? Kiongozi wa hizi nyumba zote ni nani? Sasa mniruhusu niambie William Ruto jambo moja. Yeye ametuma vibaraka zake hapa hivi Trans Nzoia, wanazunguka zunguka, wamevaa nguo ya yellow, wakirusha matusi na propaganda. Hata yule seneta ambaye mmesikia wakiongelelea hapa alienda kwa senate akasema ya kwamba nyinyi msipatiwe mbegu. Ati yeye, mnasikia vizuri? Ati nyinyi hamna haja na mbegu, ati nyinyi mko na haja na mchele Shelby na maharagwe Shelby. Mlisema namna hiyo? Mnataka mbegu ama hamtaki? Mnataka mbegu ama hamtaki? Huyu William Ruto tangu achukue uongozi amewahi saidia nyinyi? Barabara zenyu zimewekwa lami, watoto wenyu wameandikwa kazi. Nikisema harambee, sema one time, sawa sawa? Harambee, harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo akwende asikwende? Harambee! Chesang aende asiende? Akwende asikwende? Na watu wetu naomba kwa unyenyekevu, uongozi sio kitu ya kuchezea. Uongozi ni kitu ya kulindwa. Kura ambayo ilipita, nyinyi mlipiga kura kwa huruma, mkahurumia watu wengine, mkawapatia kura. Sasa hii hao ndio wanapanga njama, wanasema ati kama walichukua hizi viti zingine zote, hata hii ya gavana wanaweza kuchukua. Mimi nataka kuwauliza, mtakubali hiyo maneno? Mtakubali hiyo maneno? Sasa gavana, wametuma watu wengine hapa ati wasimame waharibu kura ya Natembeya ndio mtu mwingine ashinde. Mnajua hao watu? Mnajua hao watu? Ati wamesema Waluhya wakisimama kwa viti wengi watagawa kura zao na Natembeya ataanguka. Hiyo mnanisikia vizuri? Hiyo ni ukweli ya maneno. Mkigawa kura yenu tutapoteza kiti ya gavana Natembeya, na ile siku hii kiti itapotea ndio mtakumbuka uzuri ya gavana George Natembeya. Ile siku hii kiti itapotea ndio mtajua ukatili ya wale ambao wanajifanya viongozi. Kwa ishara ya mkono, wangapi hawatagawa kura? Wangapi hawatagawa kura? Mtasimama na Natembeya. La mwisho kabisa, mengi yamesemwa, lakini mimi nakuja kwenyu kwa unyenyekevu na kwa moyo mkunjufu. Mimi naomba yule Mwenyezi Mungu wa Isaka, yule Mwenyezi Mungu wa Yakobo, yule Mwenyezi Mungu ambaye huwa anazuia mvua inangoja hata inyeshe, yule Mwenyezi Mungu ambaye aligeuza mifupa mpaka ikakuwa ami, ikakuwa jeshi ya watu, anikumbuke hata mimi kupitia kwenyu, munifanyeko seneta wa kaunti ya Trans Nzoia. Mtasaidiako mimi, wamama mtasaidiako mimi. Huko yule seneta mwingine alinitusi juzi, akasema ati huyu mtoto Obed Mahanga ati ni masikini, ati mimi niko na koti moja. Mimi nikapenda kusema ya kwamba ni ukweli, niko na koti moja, lakini natembea Kiminini, nitaenda Endebess, nitaenda Cherengani, nitaenda mpaka Saboti na hiyo koti moja, nikitetea watu wa Trans Nzoia. Nitasema ya kwamba mambo ya watoto kufukuzwa kwa mashule kila wakati, ati waende walete mahindi na maharagwe, lazima ikome. Nitasema ya kwamba mambo ya ukabila kwa serikali ya juu, wakienda kuchagua wanajeshi, wanachagua kabila yao, wanaacha watoto wetu. Nitasema lazima.
Senate, nitakumbuka ya kwamba kaunti ya Trans Nzoia inaongozwa na Natembeya. Sitapiga yeye vita, mimi nitafanya na yeye kazi kwa manufaa ya watu wa Trans Nzoia. Kwa ishara ya mkono, wangapi watanituma Nairobi? Asanteni sana. Mambo ni mengi, lakini sitazungumza kupita hapo. Mniruhusu sasa kwa heshima kubwa sana nimkaribishe komando mwenyewe.